Kwa kweli hii chanjo ilikuwa imeleta mambo mengi, hususan kwa wanawake, yani walikuwa wanatutisha. Hata mimi mwenyewe waliniogopesha baada ya kuchanja, kaniambia utakufa na siku hazijafika. Nilikuwa natoka zangu shuleni, nilikuwa naenda kuaga mtoto anaumwa, nikapitia zahanati, zile chanjo za kwanza kabisa, nikakuta watu wanachanja na manesi wanachanja, wakaniambia njoo uchanje. Mwingine akanivuta nje akaniambia wewe utachanjwa nyingine, au manesi wanajichanja sindano zao sio zenyewe. Nesi mmoja akaniita akasema, Bia, usisikilize maneno ya watu, njoo upate chanjo wala hutakufa. Lakini walikuwa wameshanitisha, waambia yani ukitoka humu tunakupa siku 4, lakini mpaka saa hizi nipo. Kwa hiyo watu walikuwa wanatuogopesha, ndio maana wengi wanaogopa. Tena ukimwambia anakuambia wewe mimi nikafe. Sasa tunaambia mbona sisi hatujafa?
Hususani kwa hawa ambao hawajachanja, baadhi ya wengine wanasema watapelekwa hata kwa viboko kwenda kuchanja, kwa sababu wakienda kuchanja au na wale ambao walishakwisha kuchanja wanafikiria kwamba wanapelekwa Freemason. Ndio lengo lao sana, mawazo yao yalipo.
Wazee ambao hawajachanja wanasema hawataki kuchanja kwa sababu gani?
Wazee ambao hawajachanjwa, ukweli hasa hasa waliposikia kwamba ugonjwa huu ni hatari, hasa hasa unaanzia kwa wazee kuwaua, unakausha damu. Hapo walikuwa na hofu sana kabisa kwa kuitikia wito huo wa kuchanja.
Lakini pia na sisi viongozi ambao tuko mitaani na tuko kwenye jamii, hatukuihamasisha jamii kiusahihi, nasi tulichangia kwa asilimia kubwa watu kutokuchanja. Kuna siku moja tulishawahi kuitwa wakati ugonjwa huu umeingia, tuende kwenye semina ya kuelimisha ili tuelimishe jamii, lakini waliposema tunaanza kuchanja, tulikuwa kwenye kikao cha namna hii, wale wale wajumbe waliokuwemo walikimbia na hawakuchanja walio wengi. Kwa hiyo na sisi tuliwapa hofu wananchi wetu ambao kule sisi kama viongozi tuliopo kule na maeneo yale na raia, baada ya kuwapa elimu ya kuwasaidia, sisi na sisi tulifanyaje? Tuliwapa pressure.
Yaani watu waliokopa baada ya maneno ya uzushi kwamba ukichanja unakuwa hivi, unakuwa hivi. Hata mimi ilifikia hatua nikaokopa, lakini baada ya kuona lakini hivi vitu ni vya bure, si gharama, ikabidi niende kuchanja. Ila baada ya kuona watu waliochanja hawakudhurika chochote kile, na mimi nilienda kuchanja, sikuona madhara yoyote yale, maana walisema kwamba kichwa kitauma sijui nini, lakini hizo dalili sikufanyaje, sikuziona.
Naitwa Selina Chazi. Mimi nimepata chanjo tena sasa hivi na miaka 2 nimepata chanjo. Tulikuwa tunaambiwa unapopata chanjo, unapojisikia labda hali imebadilika, njoo hapa hospitali utapata maelekezo. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama alivyotanguliza Mungu, wote tuliopata chanjo kwa kata ya Kalenge hakuna aliyepata madhara yoyote, na tunaendelea vizuri na tunafanya kazi kuzidi hata wale ambao hawajachanjwa. Yaani ile chanjo inaongeza na nguvu mwilini, yaani tuko vizuri sana.
Wengine hizi imani za kidini nazo zinaponza. Kuna dini nyingine zina imani kwamba hawezi wakachanja chanjo ya korona, Mungu mwenyewe atawashindisha. Lakini ukiwaeleza kwamba madhara yake, wao wanakuambia sisi hatuwezi. Hususan kuna mfano mama mmoja alikuja kuchanjwa chanjo ya pepopunda kutokana na mimba. Yeye walipomchanja alilia kwa kusema wanamchanja chanjo ya korona. Hii itaka kutupelekea athari kubwa, lakini tulimwambia hivi, chanjo ya korona hatuwezi kukuchanja pasipokuwa na makubaliano wewe. Hizi imani wengine ndio wanaosababisha kabisa vijijini watu wengi wasichanje. Imani ya dini nayo inaponza.